Asante sana wadau kwa support yenu pale YouTube, TikTok na Instagram yote. Mwanzo nimefurahia sana venye ambavyo mnanipeleka. Mwanzo bila nyinyi pale hiyo YouTube channel haiwezi enda. So ni wakati mwingine tena tumepatana hapa hivi na ule ango yangu Bernard. Nikijaribu kurudisha mind yangu nyuma pale mwanzo tunakumbuka kwamba tulikuwa tuliongelea naye kitu moja kwanza, akatoka nyumbani akakuwa mgonjwa bibi, watu wakamdhania kwamba ako na ugonjwa wa ukimwi, watu wakamdhania kwamba atakufa, jamaa atakufa. Akakuja kidogo aka migrate kutoka kwa soko yake ya Kimaswa akakuja soko nyingine. Sasa alipoitwa na Eunice, akakuja kuishi na yeye. Sasa hivi nimempata yuko mwenyewe. Katika harakati ya yuko ya kuishi mwenyewe hivi sasa hivi naona mimi kimaindi yangu nafikiria pengine anaweza kuwa alifukuzwa na dadake ama aliamua mwenyewe kimaisha. So atatuambia mwenyewe kile kilichojiri ndipo akaamua kuishi mwenyewe. So habari yako anko?
Poa sana ango.
Naona uko poa kabisa.
Niko fit kabisa.
Naona unatengeneza hii mboka hii inaitwaje hii?
Hii kwa kilugha ya Kimombo inaitwa pumpkin, lakini kwa lugha ya nyumbani sisi tunaita mshebebe.
Mshebebe.
Yeah.
Acha wale wadau wale hamjui mshebebe, mshebebe zinakaa hivi jamani. Hivi mshebebe. So jamaa ameamua atitibu na mshebebe. Na nakumbuka sana mshebebe ni mboga nyingine tamu sana. Mimi kikwetu mimi ni heri uninyime nyama alafu nipatie mshebebe. Nitakula tena vizuri sana. Okay, sasa Bernard.
Yeah.
Bernard.
Yeah.
Nakumbuka pale mwanzo tulipoongea na wewe ulikuwa unaishi kwa sister yako.
Yeah, nilikuwa naishi kwa sister yangu sana sana hata nilipotoka nyumbani.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Sasa hivi unaishi maisha yako. Na ningependa unielezee hata uelezee mpaka shabiki wetu pia kwamba nini kilifanya mpaka ukaanza kuishi mwenyewe.
Okay. Kuishi kwangu mwenyewe kulinifanya sana niweze kukomaa, niweze kujitegemea mwenyewe kuliko kutegemea mtu mwingine. Juu ukitegemea mtu mwingine hautakuwa na bidii ya kutafuta kazi na kufanya kazi yako. So ikabidi nijitenge kivyangu, hata ili naye anikuja akajitegemea usoni.
Okay, ina maana kwamba huyo sister yako alikuwa anaitwa Eunice, alikuwa anaona kama unakula bora ndio kaamua kutafuta kazi yako mwenyewe ama nyumba yako mwenyewe.
Unajua ukitokeleza nyumbani mara ya kwanza hakui na job, so itabidi umtegemee. Na nilivyomtegemea sana akaona nikaa ninamnyanyaza, sijitumi kazini, ndio ikabidi akatoka karibu na mimi ili mwenyewe nijiamini na nikae kivyangu.
Aha. Sasa naanza kupata picha kamili ya kwa nini wewe unaishi mwenyewe.
Yeah.
So katika haya maisha ama haya maisha umeanza mwenyewe. Katika haya maisha umeanza mwenyewe, unaendeleaje kivipi?
Maisha inaenda pole pole sana, yani sijakomaa kikazi vizuri. Ndio maana hata nimeamua kukula haya mamboga, yani nakaa kaa sungura, lakini siku za usoni nitakuja kupata hata nyama siku moja nami nitakuja kula. So ya Maulana, na Maulana hamtupi mja wake. Najua tu siku moja nitakuja nami nikule nyama kama watu wengine wanavyokula, kwa kulingana na kujituma kwangu hivi.
Aha, hapo umeelezea vizuri na mimi nakumbuka hii mboka ni nyama nzuri sana kuliko hii nyama ya soko. Kumbuka sasa hivi pale ukienda pale YouTube unaangalia food feed.
Yeah.
So ina concern hii mboka. Nyama haijaongelea sana lakini imeongelea zile mboka zile za kando kando kama mishebebe, sukuma wiki, managu, sakaa na hizo vingine kama hizo. So mimi sioni shida kama wewe unakula hii, sioni shida kabisa. Lakini maybe kile ambacho mashabiki wangependa kujua sana ni penye pengine ambavyo unaendelea na maisha yako hivyo baada ya wewe kuamua kwa maisha yako basi. Sasa hivi uko aje? Hali yako iko vipi?
Hali yangu kwa sasa vipi ninaona hali yangu si mbaya sana, imenawiri kunawiri, si hapo kale nyuma ulipoona part yangu ya kwanza part 1, ukiangalia part 2.
Aha.
Sasa hii part ya tatu ninaona nimestawi na tena nimenawiri sana.
Uko sawa kabisa.
Niko fit kabisa.
Sasa hivi unasema uko sawa kabisa.
Niko sawa kabisa.
Hata nikikuletea mgogo.